Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bwana, leo Simba dhidi ya Al Masry Benjamin Mkapa. Niko na Mnandi Junior hapa. Naenda kupiga naye story kuhusiana na mchezo huu. Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa. Habari za upande wako?
Bwana, salama kabisa. Bwana, mechi ya leo vipi? Simba mnatoka?
Alikiswaso hako. Leo ile hakika kisasi lazima kilipwe. Ya, walitoa sare hapa wakaenda kutuondoa nyumbani kwao. Tunataka kuwaambia walipataje sare hapa. Tulienda kwao awamu hii sisi wakatufunga goli 2. Sasa muda wa wao kulipwa sasa, muda umefika.
Muda?
Wao washashinda lakini hawajavuka. Sisi hatuhitaji ushindi, sisi tunahitaji kuvuka. Wao wameshinda ila sisi tunahitaji kuvuka. Tunavukaje? Tumejipanga kila idara, uwanja wetu, mashabiki wetu, kila kitu cha kwetu, mpaka hoteli waliofikia ni ya kwetu, mpaka mabasi waliopanda ni ya kwetu. Alafu itakuwa aibu leo hii sisi tunatolewa tukiwa nyumbani kama walivyotolewa Farabati jana, wanaliwa wakiwa nyumbani. Wameshinda lakini hawakwenda mjini. Sisi hatutaki kushinda afu tusiende mjini. Sisi tunatakiwa tushinde ili tuvuke kwenda hatua inayofuata. Na ndo dhamira yetu na ndo malengo yetu. Kwa hiyo hicho ndo tunachosubiriwa. Sasa hizi umebaki ni muda tu na mashabiki wanaendelea kusogea Benjamin Mkapa, muda umeshafika kwenda kufanya maangamizi.
Bwana, leo Simba mnyama anashinda goli ngapi?
Hizo goli kama nilivyosema, nikisema sasa goli nianze kuzitoa toa hizo, hiyo ni kodi saizi. Kuna jamaa zetu wao saizi wamekaa wanachungulia chungulia kwenye vibuyu vyao. Sisi hatutaji goli. Goli utazisikia baada muda ukishaanza. Yaani mpira kila ukianza hapo utakuwa unanipigia simu. Goli la ngapi hilo? Nakwambia wewe hesabu. Sio mimi, utakuwa unahesabu wewe. Mimi siwezi kuhesabu magoli, utakuwa unahesabu wewe mpaka hatua ya mwisho.
Kabisa.
Alafu tunakuja kufanya mahojiano utaniambia bwana, umeuona ubaya ubwela? Umeiona Simba Sports? Umeweka rekodi ya kwenda semifinal. Media yako hii haijaweka rekodi ya kwenda semifinal. Kwa mara ya kwanza nataka ukaweke rekodi kupitia media yako ya Mnyasa Media, iweke rekodi ya kuwahoji watu ambao wameenda semifinal. Upate followers wa kwenda semifinal.
Leo mnaipinga nusu finali.
Yeah. Hatuwezi kukubali Waarabu wanne waende semifinal. Sawa? Alafu Simba Sports yuko Tanzania akiwa peke yake anawakilisha ukanda huu asiende semifinal. Tukitoboa kwenda semifinal, ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati wote umeenda semifinal. Sio Tanzania tu. Kwa hiyo hiyo ni fursa tumeachiwa sisi na hao waliokuwa kwenye kona zote sasa hizi wanasoma dua na kila kitu na kuifuatilia Simba mpaka sasa. Na wengine wakala wao wamewasafiri wapo hapa wanakuja kuiangalia Simba. Wewe unategemea kinatokea nini? Dua kutoka nchi mbalimbali kuiomboa Simba ifuzu. Wewe unategemea nini? Hapa tu kuna watu tu hapa. Hawa wa nyuma nyuma hawa ndio wanaiombea mabaya Simba. Sasa mtu mmoja akiomba mabaya hawezi kutimia. Mabaya wangeomba watu 100 kidogo afadhali. Wanaomba hao watu 11 mabaya. Watatoboa hao? Hawatoboi hao. Kwa hiyo watabaki kuomba mabaya, baadaye wataenda kujifungia kwenye viota vyao, watalala nyumbani mapema sana. Sisi tunakesha leo.
Mnashinda leo.
Leo tunakesha, yani tunapata matokeo alafu tunakesha. Baa zote Dar es Salaam watu leo wanakesha. Wale ambao washazoea kwenda kwenye mabaa leo watu leo wanakesha. Mimi mwenyewe sinywi lakini nitaenda baa, naenda kunywa soda zangu zile kubwa kubwa. Mimi sinywi lakini naenda kule.
Bwana.
Nachukua soda langu kubwa lile la shilingi 5000 natulia pale na kunywa mdogo mdogo mpaka asubuhi ile ndio linaisha.
Ushaika ushindi.
Nalo nishaliandaa kabisa lile la shilingi 5000 lile. Lile naliandaa, nimemwambia kabisa pale aniwekee. Nikirudi tu na kesha pale mpaka chai. Sasa naenda kulala nyumbani vipi? Yaani nishatoboa kwenda semi final, alafu yeye nishampangisha kwenye gari la mkaa lile, nimempeleka Terminal 3 halali hapa leo. Leo anapigwa anaondoka leo leo. Hapa halali. Anaenda kulala kwenye ndege. Anamkia kwao asubuhi. Huo ndio unyama wetu tunataka kuwafanyia leo. Hatutaki masiala kwa sababu leo ni siku ya kwenda kuazimisha msiba wa dada yetu Juli ambaye alifariki kwenye mechi yao usiku wake ule ndio alifariki dada yetu Juli ambaye alikuwa mhasibu wa Simba. Kwa hiyo leo ni siku ya kwenda kuazimisha msiba wa dada yetu toka amefariki toka 18 mpaka 2025 tunaenda kuazimisha leo. Tunampiga alafu tunaazimisha msiba ule dada yetu ambaye alifariki kwenye usiku ule wa ile mechi.
Leo Waarabu wataingilia mlango wa nyuma, mlango wa mbele.
Leo watajua wenyewe, waingilie mlango wa nyuma, waingilie dirishani, waruke juu, wapite sijui wapi. Sisi tunataka wakanyage kwenye ile pichi tu. Ndio tunawataka. Wazo wanajifundisha uhuni, wanajifundisha kuvuta sigara bwege. Sasa watatuambia leo sigara bwege kawafundisha nani kuvuta? Leo watatuambia. Ile sigara mwendo kasi unavuta huku na huku, watatuambia.
Kama Simba akivuka manake hapa itakuwaje hali leo?
Mimi nina wasiwasi Mama Samia kesho akatangaza kwamba tuwe na likizo kwanza. Kesho Alhamisi na Ijumaa hakuna kwenda makazini. Mpaka Jumatatu ndio watu wataenda makazini. Na wasiwasi huo. Baada ya mechi kisha 12 jioni tu mama anasimama magogoni pale, jamani kesho Alhamisi na Ijumaa Tanzania tunapumzika. Hii ni sikukuu ya Watanzania kuwakilisha ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Sawa bwana, lazima tupumzike ili kuhamisha kwamba tumewakilisha nchi vizuri, tumewakilisha ukanda vizuri kwenye bara letu la Afrika. Timu imebaki moja lakini imequalify kwenda semi final. Watu wana timu nne huko. Hasa zote zifutu kwenda semi final, sitakuwa balaa hiyo. Sitakuwa aibu kwenye mpira wetu wa Afrika. Huu ni muda wetu na ni wakati wetu wa kwenda kumnyonyoa manyoya Al Masry. Lazima tumnyonyoe, lazima tumwambie kwamba sisi tulishawahi kumtoa baba yako Zamalek pale pale Cairo. Wewe nani? Zamalek bingwa mtetezi, kalivua kombe, kalibwaga barabarani, kakimbia. Wewe nani? Huna ubingwa wowote, utusumbue sisi. Mwamba Afrika, tupo kwenye namba 6 barani Afrika. Wewe uko kwenye mabao wako sawa na nyuma mwiko, utusumbue sisi. Leo Al Masry ananyonyolewa vizuri sana.
Ah, Mnandi bwana.
Mapema sana Al Masry ananyonyoka. Manyoya yote yataondoka kama mbwa anauma tete kuanga. Wewe unafanya masiala na sisi nini? Sisi kuona tumezamilia ubaya, atoki mtu.
Hatoki?
Atoki mtu. So unaambiwa unataka goli moja unalikosa goli moja.
Ah.
Constantino amepaki lori pale, tukaja tukamwambia haitoshi, weka ukuta, akaweka ukuta utoshi, akashusha gorofa, tukakandamiza chuma mbili. Asa hawa leo tunawaambia njooni mgeuze pale, kuna majamvi pale mulale. Yaani wakigeuza vile ni vyumba vya kufikia walale. Yaani wakati wanaamka tu wako Terminal 3.
Ah.
Yaani wakiamka usingizini wako Terminal 3. Ushakula chuma sita sasa uko Terminal 3 unaondoka. Leo ukitaka kupata angalau wafungwe chache, wacheze mpira, tupishane.
Eh.
Lakini wakisema tushapata mbili, tunalala. Ah, sisi so nini sisi? So farabati. Uko nyumbani kwako unataka upate goli tatu unakosa. Sisi tunakuua. Lazima ufe pale, unaondoka kwa hivi hivi unaona, lakini watu wanakuambia safari. Hamna kulala kwenye hoteli yetu Tanzania, nendeni mkalale kwenye ndege, mkamkie kwenu.
Tiketi yako umekata bwana Mnandi?
Ah, mimi nakosa kichinjio baba, kichinjio hichi hapa hiki.
Tiketi yako unayo?
Kichinjio hiki hapa hiki. Yaani mimi mdau mkubwa wa soka nahamasisha wadau nchi nzima na nje ya Afrika. Kuna watu kwa Omani huko, wako Morocco, wako Uingereza, umeangalia comment huko, wananikubali. Yaani mimi leo hii na wasapoti watu nisikate tiketi. Si aibu hiyo? Hiyo si aibu? Yaani tunahamasisha watu kila siku wakate tiketi waje uwanjani kuweka rekodi. Leo mimi tiketi sina. Nisubirie kitonga kama wazee wa supu.
Hebu onyeshe tena.
Nisubirie kitonga kama wazee wa supu. Hii hapa ya VIPB. Hii ya VIPB. Mimi siwezi kusubiria supu kama wengine wanavyosubiria supu mpaka wakagombania mpaka jeshi la polisi liingilie. Sisi tunakata tiketi kwa hela zetu. Na hao kama hawana tiketi, sawa, waje Benjamin Mkapa watuone sisi. Watakatiwa tiketi na wataingia uwanjani. Si washazoea vitonga, waje pale. Wao washazoea vitonga, waje uwanjani pale, watapata tiketi za bure, waende wakamshangilia Al Masry. Alafu sisi tunamnyonyoa kavu kavu yani. Yaani mnyama ananyonyolewa bila kuchinjwa. Wewe ushakuona kuku ananyonyolewa bado yuko mzima. Leo kuku ananyonyolewa yuko mzima. Manyoya yote yanaondoka, alafu ndo anachinjwa.
Ah.
Huo ndio ubaya ubwela.
Uno?
Huo ndio ubaya ubwela.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Al Masry.
Mashabiki wa Al Masry mliokuwepo Tanzania, nyuma mwiko na vilabu vingine ambaye mmesupport Al Masry kama mlivyoombwa, tunawaambieni msibeti hii mechi. Nendeni mkashangilie, ila msibeti. Mkibeti mtapata hasara. Muhindi saizi anachekelea mikeka walobeti jana wote kashakula tayari. Kwa hiyo msibeti. Odds mmeziona huko jamani, zinavyocheza huko. Asaji kanyageni. Mtaucheza ule mchezo wa mkanda ule, unapiga hapa imekula kwako, mkanda umechomoka mazima. Msibeti. Hii mechi ya kimkakati, ushaambiwa Simba hii inavuka, usifanye masiala. Wewe ushawahi kuliona lori linavuka baharini? Ushawahi kuliona lori linavuka baharini?
Ah.
Leo njoo ushuhudie lori wakati linavuka baharini.
Eh bwana Mnandi Junior, tuwatakie kila la heri kuelekea mchezoni wa leo dhidi ya Al Masry.
Na mimi kile kubwa niwatakie kila la heri wachezaji wetu wafike salama uwanjani, kwa sababu wamenipigia simu asubuhi, wameniambia mimi Elie Mpanzu leo naenda kupiga hat-trick, naifikia rekodi ya Kibadeni kimataifa. Yeye kapiga ligi kuu, mimi napiga kimataifa. Elie Mpanzu leo anapiga hat-trick.